الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا Muhammad خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وجزى الله سيدنا Muhammad خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول العظيم سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashiyan mutasaddiyan min khashyati llah. Lau ingekuwa Qur'ani tungeiteremsha kwenye jabali, leti ingekuwa Qur'ani kuipokea sisi si wanadamu ambao tumekusudia, ingekusudiwa jabali, basi na ugumu wake na ukubwa wake, basi jabali lingepasuka kutokana na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kaipokea kwenye kifua chake, na ili kifua chake kiweze kupokea Qur'ani, basi alihitajiwa kwanza afanye operation, afanyiwe upasuaji kwa ajili kwamba kuna kitu ambacho ni kizito, kuna kitu ambacho ni kikubwa, na kuna kitu ambacho ni cha thamani sana chatakiwa kipokewe kwenye kifua chake. Na mbali ya yote haya kufanyiwa, basi ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, nahisi kama kwenye moyo wangu kuna pazia, kuna kiwingu ambacho nafanya istighfari mara 100 kwa siku. Je, ikiwa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko hivi, je, moyo wetu mimi na wewe? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaupigia mfano mioyo yetu, basi ni mfano wa ardhi inapopata mvua. Kuna ardhi ambayo ina rutuba, udongo wake mzuri, basi ikipata mvua, chochote ambacho utaotesha basi kitaota vizuri na matunda mazuri. Ipo mioyo ya aina hiyo kwamba ikifikiwa na Qur'an, ikifikiwa na mawaidha na maneno matamu, basi ule moyo unapokea yale mawaidha na iko tayari pia kuwafaidisha wengine. Lakini Mtume pia kasema kuna mioyo ni mfano wa ardhi ya jiwe, kwamba maji yanapokwenda kwenye ardhi ya jiwe, basi jiwe inakuwa halifaidiki na maji yale, kwa sababu maji yatakaa juu ya jiwe, lakini atakayekuja yoyote anaweza kufaidika na maji yale kwa sababu yameyatuliza juu ya jiwe. Ni hivyo hivyo mioyo yetu, kuna mioyo ambayo huwa haipokei kwamba ni Qur'ani, ni mawaidha, ye moyo haufaidiki na chochote, lakini anaweza kukwambia bwana, hifadhi Qur'an, aya hii hifadhi, hadithi hii hifadhi, au twende kwenye mawaidha fulani, nenda kwenye mawaidha fulani, lakini yeye mwenyewe kufaidika, yeye hafaidiki, lakini aweza kuwafaidisha wenzake, kuwafikishia. Na moyo mwingine wa tatu asema ni mfano wa ardhi ya mchanga, kwamba maji yanapofikiwa kwenye ardhi yenye mchanga, basi ile ardhi haifaidiki wala hawafaidiki ambao wapo katika ile ardhi. Hakuna wanyama wala binadamu ambao watafaidika. Ni hivyo, kuna mioyo ambayo ukiwaambia maneno ya Mungu basi wao hawapokei kwa moyo wao wala hawafaidishi wenzao. Hivyo hivyo na mimi na wewe tujiangalie kwamba tupo katika moyo wa aina gani katika mioyo hii mitatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwenye moyo wa mwanadamu kuna pande la nyama, likitengenea kipande hicho cha nyama, basi mwili wote umetengenea, na kama kipande hicho cha nyama kitaharibika, basi mwili wote itakuwa umeharibika. Na kipande hicho cha nyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia kwamba kipande hicho ni moyo. Moyo ukitengenea, basi mwili wote umetengenea, na moyo ukiharibika, basi mwili wote umeharibika. Na moyo ni kama mfalme kwenye kiwiliwili chetu, kwamba moyo ndo ambao watu amri fanya kitu fulani, kiungo kingine kikatii, au sifanye kitu fulani na kiungo kingine pia kikatii. Mwenyezi Mungu atuambia, afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubi akfaluha. Hivi atushangaa kwamba kwa nini hatuzingatii Qur'ani au kwenye mioyo yetu kuna makufuli, yani kuna makomeo, kuna loki kwenye mioyo yetu, kwamba vipi manake twasoma Qur'ani au twasikiliza Qur'ani, lakini Qur'ani haionyeshi athari yote kwenye mioyo yetu, kwamba moyo wetu una kitu gani hasa?
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atakwa hahuna, alikuwa akioteza, kichukua kidole chake akioteza moyo wake akiwaambia kwamba atakwa hahuna mara tatu, kasema kwamba ucha Mungu upo hapa kwenye moyo, ucha Mungu upo hapa kwenye moyo, ucha Mungu umo hapa kwenye moyo. Na kila mmoja basi, mitume waliopita, masahaba, tabiina, wote walikuwa wakishughulishwa zaidi na moyo wao kuliko ni kingine chochote kabisa cha duniani au sehemu nyingine yote ya mwili wao, basi ilikuwa akishughulika zaidi na kiungo cha moyo. Nabii Ibrahim alayhi salam awambia Mwenyezi Mungu, wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allahu biqalbin salim. Awambia Mwenyezi Mungu, usije ukanihuzunisha, nije nikawa na huzuni siku ambayo ya ufufuo, siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama, siku ambayo mtu hatufaliwa na mali yake wala hatufaliwa na watoto wake, isipokuwa atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu na moyo uliokuwa salama, kwamba Mungu siku ya Kiyama atakachokipiga tochi basi atakipiga tochi moyo, kwamba ndani ya moyo wako muna nini, nini wapenda, nini wachukia, kitu gani ambacho wapenda na kwa nini wapenda, kitu gani wachukia na kwa nini wachukia. Kile ambacho kilichomo katika moyo ndicho ambacho Mwenyezi Mungu atakwenda kukiangalia. Atuambia Mwenyezi Mungu, inna sama wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, kwamba usikivu wetu, uoni wetu, kwamba Mungu atakwenda kuliuliza jicho, atakwenda kuliuliza sikio, lakini pia moyo atakwenda kuuliza, kwamba Mungu atakwenda kuuliza moyo kitu gani mimi na wewe tunakiingiza katika moyo wetu. Na katika moyo kuna mageti mawili, kwamba unapotumia jicho lako basi una moyo wako ndo unaulisha, na unapotumia sikio lako kusikiliza, moyo wako pia maanake ndo unaushibisha. Je, waushibisha moyo wako kwa kitu gani? Kitu gani waangalia na kitu gani ambacho wasikiliza? Na Ibn Qayyim atuambia kwamba hakuna adhabu iliyo kubwa kabisa ya mwanadamu kwamba aliwahi kuadhibiwa isipokuwa yule ambaye kapewa moyo ambao ni mgumu, moyo ambao hautaki kufanya ibada. Na Mwenyezi Mungu asema, Ibn Qayyim asema ndio maana ikawa Mwenyezi Mungu akaumba moto kwa ajili ya kwenda kuyayusha wote ambao wana mioyo hiyo. Na katika kiungo ambacho si hakilali, hakipumziki, basi ni moyo. Unajua, unapofumba macho basi inakuwa kuona kwako huoni. Unapochukua vidole vyako kaziba masikio, basi kusikia tena husikii. Na kiungo chote pengine ukilala basi itakuwa pengine kushakipumzisha, lakini moyo hata kwenye kulala basi utakuotesha baadhi ya matukio kwamba kuna hili na hili pengine ulilifanya mchana, na itakuotesha kile ambacho moyo wako unaulisha. Kuna bwana mmoja kutoka Bani Israel alimfuata mtume aliyekuwepo kipindi hicho, akamwambia kwamba mimi namwasi sana Mwenyezi Mungu, lakini cha kushangaza kwamba Mwenyezi Mungu mie haniadhibu. Na Mwenyezi Mungu akamjibu ule mtume akamwambia kwamba kipindi chote hichi mimi namwadhibu, lakini yeye hajajua tu. Hebu muulize, hajakosa raha ya kuwa karibu na mie kwenye moyo wako? Kumbe adhabu si kwamba labda utaletewa radi au labda kuna ajali itatokea upate, la, ile kumba kukosa ladha ya kuwa karibu na Mola wako kwenye moyo wako, ukahisi mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, basi ile pale ni adhabu tosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nawe jifikirie pia kwamba je, upo karibu na Mwenyezi Mungu, unahisi ladha, labda ukisoma Qur'ani unahisi ladha ya kusoma Qur'ani, ukiomba dua wahisi ladha maana yake kuomba dua, watamani labda dua yako usiishe, uendelee tena na tena. Muhammad ibn Sirin huyu alikuwa mtafsiri wa ndoto, na karibu na kufa kwake alifungwa jela, na alisema kwamba aliyeko jela hasa si aliyefungwa huu mfano wangu, kwamba akakomelewa kwenye chumba hapati kwenda popote. Asema huyu si aliyeko jela, aliyefungwa hasa kwenye kifungo basi ni ule uliofungwa moyo wake katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa manake wamtaja Mwenyezi Mungu, wewe basi uko huru, wewe huko jela. Ikiwa mtu yuko, yani kwa Muhammad ibn Sirin, ikiwa mtu yuko jela amtaja Mwenyezi Mungu, basi huyo hayuko kwenye kifungo. Lakini ikiwa wewe ukajiona uko huru, lakini kwenye moyo wako Mwenyezi Mungu hayupo, kumtaja humtaji, basi ujue kwamba wewe ndiye umo kwenye kifungo.
Hebu chukulia mfano, labda watu wawili wana afya sawa sawa, lakini wakisikia mawaidha, mmoja asikiliza vizuri na ajaribu kufikiria makosa yake na apanga kwenye moyo wake kujirekebisha, lakini kuna mwingine kile ambacho akisikia ye awaza mwingine mbali kabisa, mbali kabisa kwenye moyo wake ambayo awaza, na kila mmoja yupo katika hali ya afya sawa sawa. Kinachowatofautisha hawa watu wawili ni kitu gani? Hakuna kingine isipokuwa ni moyo peke yake. Wakati mwingine waweza muona mzee labda viungo haviwezi tena, lakini aamka usiku kuswali. Lakini ukamwona kijana ana afya yake, lakini hakumbuki hata siku ambayo labda aliwahi msikitini alfajiri kwa jamaa. Tofauti hasa ni kitu gani? Tofauti ni kiungo cha moyo. Na Abdullah ibn Mas'ud atuambia kwamba utafute moyo wako katika sehemu tatu. Utafute moyo wako katika sehemu tatu. Asema sehemu ya kwanza, inaposomwa Qur'ani. Unaposikiliza Qur'ani au unaposoma Qur'ani, uangalie moyo wako kwamba vipi wapokea maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wakisikiliza mwili wao watetemeka, wengine hali ya mwili wabadilika, kama hisi baridi, mtu ahisi joto, ama hisi kutoka na machozi anaposikiliza Qur'ani. Jiangalie wewe unaposoma Qur'ani, unaposikiliza, vipi hali ya moyo wako iko. Lakini sehemu ya pili, anapozungumza Mwenyezi Mungu kwenye vikao ambavyo Mwenyezi Mungu anatajwa, mfano kama huu hapa, angalia moyo wako wapi upo. Lakini sehemu ya tatu, sehemu ambayo utakuwa peke yako, hakuna hata mmoja anayekuona, hebu uangalie moyo wako wa kutuma ufanye nini. Na Abdullah ibn Mas'ud asema ikiwa hujauona moyo wako katika sehemu hizi tatu, unaposoma Qur'ani, kwenye vikao ambavyo Allah ataja, pamoja na unapokuwa peke yako, ikiwa moyo wako hujauona kwenye sehemu hizi tatu, basi muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, kwa sababu wewe moyo huna. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu Waislamu, uangalie moyo wako, na hakuna ambaye ajua zaidi kuhusu moyo wako katika binadamu isipokuwa wewe mwenyewe. Wewe ndio mkweli wa moyo wako. Angalia katika mambo haya manne. Jambo la kwanza kabisa, inaposomwa Qur'ani, unaposoma wewe Qur'ani ama unaposikiliza Qur'ani, moyo wako unakuwa vipi? Saidna Umar radhiallahu anhu mara moja alisikia mtu anasoma Qur'ani, inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, adhabu ya Mwenyezi Mungu lazima itokee na hakuna wa kuizuia. Saidna Umar akasema huu ni ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akapiga mbio kurudi nyumbani kwake, na alipofika nyumbani kwake akaumwa kwa muda wa mwezi mmoja. Watu wanakuja kumwangalia Saidna Umar, wanahisi kwamba ni mgonjwa, na hakuumwa kingine chochote isipokuwa aya mbili tu za Mwenyezi Mungu, inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, adhabu ya Mwenyezi Mungu lazima itokee na hakuna wa kuizuia. Kwa tuiangalie mimi na wewe kwenye hili la kwanza, lakini pia jiulize swali la pili kwamba lini uliwahi kulia kwa ajili ya Mola wako? Lini ulipata muda wa utulivu, labda ukaswali usiku ukatoa machozi kwa ajili ya Mola wako? Lini? Lini ulisoma Qur'ani ukalia peke yako, hakuna mtu ambaye anakuona, wewe na Mola wako peke yako? Au lini labda ulinyanyua mikono ukaomba dua mpaka ukaona kwamba machozi yanakutoka? Lini iliwahi kukutokea? Kama labda haijawahi kutokea, basi tilia wasiwasi na moyo wako. Lakini ikiwa ulipitia kipindi fulani ukawa unalia, sasa hivi kulia hulii tena, basi pia manake jiulize, ni kwa nini mimi Mwenyezi Mungu kanikosesha raha hii? Kwa sababu hiyo kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuna ladha yake, kuna raha yake. Kwa hiyo ikiwa sasa hivi kulia hulii tena, sema kwa nini manake Mwenyezi Mungu kanikoseza ladha hii ya kulia kwa ajili yake. Lakini jambo la tatu pia wataka ujiangalie moyo wako unapopewa ushauri. Anapokuja mtu akakwambia, bwana, una tabia fulani Mungu haipendi, Mtume asema hivi kuhusiana na tabia hiyo, Jamii pia haipendi, inachukia. Jirekebishe, jiangalie moyo wako wa vipi, yapokea yale kwenye moyo halafu yataka jirekebishe, au yule ambaye anakuambia unamchukia yeye kwanza, au unamwambia bwana, rekebisha familia yako, wewe mwenyewe tabia zako huzioni. Jiangalie wewe mwenyewe kwamba unamwambia labda usifuatilie maisha yangu, fuatilia maisha yako mwenyewe. Jiangalie wewe mwenyewe, angalia kama wapokea ushauri na wataka kuufanyia kazi, basi ni afya kwa moyo. Lakini ikiwa manake hupokei ushauri na waanza kulaumu labda aliyekupa ushauri, basi jitilie wasiwasi na moyo wako. Lakini pia sehemu ya nne, watakiwa uangalie moyo wako inapotokea kifo, unapokuja msikitini kuswalia, unapokwenda kwenye mava kwenda kuzika, basi wewe jiangalie kwamba moyo wako uko vipi na lile tukio ambalo limetokea. Au unakaa pembeni, labda unaanza kupiga stori za biashara, mnaanza kuchekeshana, mwacheka kwenye sehemu ya makaburi. Uangalie wewe mwenyewe moyo wako, au pale unapata funzo ambalo ni kubwa kabisa kwa lile ambalo limetokea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja alikwenda kwenye kaburi, ilikuwa hajaingizwa bado maiti, akaliangalia kaburi, akalia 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 mpaka ile sehemu ya chini pale mchanga ukaroana kutokana na machozi yake. Halafu akawaelekea masahaba akawaambia, hapa pahitaji maandalizi, jiandaeni napo. Na mimi na wewe tutakao tutumie, tuchukue kauli hii kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba kwenye kaburi kwahitaji maandalizi, basi twatakiwa tujiandae na hapo. Na bwana mmoja alimfuata Hudhaifa, Hudhaifa ibn Yamana, akamwambia Hudhaifa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakupa majina ya wanafiki, mi jina langu limo? Hebu niangalizie kwamba wao walikuwa na wasiwasi zaidi na moyo wao. Ambia tunajua kwamba Mtume akakwambia fulani labda na fulani na fulani ni mnafiki, mie je, jina langu limo? Na Hudhaifa akampa majibu mawili, na mimi na wewe tujiangalie kwenye majibu haya, tumo au hatumo? Hakumwambia kwamba jina lako limo halimo, akamwambia hivi kwamba kwanza waswali ikiwa watu hawakuoni, ikiwa waswali? Akamwambia ndiyo naswali. Akamwambia la pili, je, unapotenda dhambi wamwomba Mwenyezi Mungu msamaha? Akamwambia ndiyo, pia nikitenda dhambi nakimbilia kwenye msamaha. Akamwambia basi Mwenyezi Mungu hajakufanya kwamba wewe ni mnafiki, shukuru. Na Imam Ghazali mara moja alikuwa ataka kutoa darsa msikitini, basi akaona msikiti umejaa, akaomba wanafunzi wake, nataka kwenda msalani kwenda kujisaidia. Na akaenda msalani akachukua muda mpaka wanafunzi wakatilia wasiwasi, ni mzee labda pengine labda kaanguka chooni, tuende kuenda kwamba ana kachukua ufagio anasafisha choo. Kwambia hii si kazi yako, hizi tutafanya sie. Kwa nini wafanya hivi? Sio kusubiria kwa darasa. Ambia leo nilipokuwa nataka kutoa darsa, nilipoona msikiti umejaa, basi moyo wangu uliniambia Imam Ghazali, onyesha wewe ni mtu mkubwa sana. Watu wote wameacha kazi zao wamekuja kusikiliza wewe kwenye darasa yako. Onyesha wewe ni mtu mkubwa sana. Asema nilitaka kuwapa darsa huu moyo wangu kwamba mimi si lolote si chochote, ndio maana nikaja kwanza mjini huku nisafishe choo. Na mimi na wewe tusijitukuze, tuangalie hali ya moyo wetu uko vipi. Kuna bwana mmoja aitwa Arabia ibn Huthaim, yeye alikuwa katika tabiini. Tabiini hawa ni ambao walikumbana na masahaba lakini hawakukumbana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa aitwa Rabia ibn Huthaim. Yeye kwenye chumba chake cha kulalia alichimba kaburi, alafu akachimba na mwanandani. Unapotokea moyo wake kwamba moyo wake mgumu kufanya ibada, unapokuwa unataka labda kutenda dhambi, basi huenda kwenye kaburi akaingia kwenye mwanandani, alafu juu akafunika guo zito kabisa, ikawa ndani ni kiza, na hukaa humo muda mrefu mpaka akawa pumzi hapati tena, anatoka jasho, nguo yake imeambatana na jasho. Alafu atamka aya Mwenyezi Mungu asema, rabbi rjiuni la'alli amalan salihan lati rabbi rjiuni la'alli amalan salihan lati tarakta, kwamba ni Mwenyezi Mungu nirejeshe nikamale nikafanye yale mambo mema ambayo nimeacha kule duniani. Arudia tena kwa Mwenyezi Mungu nirejeshe nikafanye yale mambo ambayo ni mazuri, sio ambayo sikuwahi kuyafanya tena kule duniani. Na anapoona kwamba kashioshiwa na pumzi, aliondosha na yatoka, alafu ajiambia mwenyewe, Arabia, Mwenyezi Mungu kashakurejesha.
Fanya basi yale ambayo umemwahidi. Si umemwahidi unataka kufanya mema, ashakurejesha tayari. Fanya yale mema ambayo umemwahidi Mwenyezi Mungu. Na hii ilikuwa akifanya kila wakati, kila akiuona moyo wake ambao ni mgumu, basi alikuwa akifanya hivi na akijiambia, Rabia, kuna siku utamuita Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hatakurejesha tena duniani. Itumie nafasi hii. Na mimi nawe tutathmini mioyo yetu. Hebu chukulia mfano, labda aje Israeli sasa hivi, moyo wako uko tayari kwenda kuonana na Mola wako? Mimi siko tayari. Naamini na wengi wetu tutasema tuachie, tupe muda kidogo, tujipange pange kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Basi tujipange. Mwenyezi Mungu sasa hivi katupa muda, muda tunao, tujipange kwenda kuonana naye. Kwa Mwenyezi Mungu tupe mioyo laini ya tuweze kufanya ibada. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن ابي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن ابي طالب وعن ستة الباقي. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انا نسالك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا الى حبك يا رب العالمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم.